Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa yetu iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kufahamu utukufu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala katika jina lake linalosomeka Al-Hakim. Tukisema Al-Hakimu, kwa wataalamu wa fani ya nahau wanasema ni sighatul mubalagha au ismul fa'ili ala sighati fa'il, ni ismul fa'il katika sigha ya fa'il, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma za hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunakwenda kulitazama jina hili na matumizi yake namna gani basi mtu anaweza kulitumia, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtu huyo kuwa ni sahibul hikami, kuwa ni mtu mwenye hikma nyingi, kuwa ni mtu mwenye ilmu. Yule ambaye ufahamu wake umekuwa upo chini, basi biidhnillah, lau atajua taratibu ya matumizi ya jina hili la Allah Al-Hakim, Allah atamtengenezea mtu huyo ufahamu wake, uelewa wake na kadhalika, atakuwa ni miongoni mwa dhawil ilmi, miongoni mwa watu ambao wenye ilmu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ni kama jinsi ambavyo tulivyosema majina ya Allah pia ayatu min alquran, aya zilizo ndani ya Quran, wa suwarul Qur'ani, na sura ambazo zilizo ndani ya Qur'ani tukufu. Bila shaka unapotaka kuzitumia katika swala zima la tib, kwa maana la matibabu, swala zima la kuondoa madhara na mashakili ya aina kadha wa kadha, lazima kwanza utangulie ilmu ya kuyajua majambo hayo, ndipo uende katika sala la utendaji wa yale ambayo unayoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Epuka sana ewe ndugu yangu, pale ambapo utapoambiwa soma jina la Allah Al-Hakimu mara kadhaa, ni hatari sana, kwa sababu jambo la msingi kwa mujibu wa taaluma, lazima kwanza uulize aslul masala, asili ya hiyo idadi au hisabu ambayo umewekewa na ukaambiwa isome idadi hiyo, asili yake inatoka wapi? Lau kama utafahamishwa na kutambulishwa kwamba asili ya hisabu hii inatoka katika jambo kadha na inawezaje kuingia katika hisabu za jina lako, basi hapo ndipo ambapo panakuhitaji wewe kuanza kutumia na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahum min nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yoyote yule ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia nuru katika kifua chake, fama lahum min nur, basi mtu huyo hatokuwa ni miongoni mwa wale ambao Wenye nuru. Waman lam yaj'alillahu lahu nura fama lahum min nur, yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka nuru katika kifua chake, basi afahamu mtu huyo hawezi kuwa na nuru. Na nuru inayozungumzwa hapa maana yake ni ilmu, maarifa, taaluma na hikma. Lakini kisha akasema Allah, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na yoyote yule ambaye atakayepewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala faqad utiya khairan kathira, bila shaka mtu huyo amepewa kheri nyingi sana sana sana. Ukimwona mtu ana ilmu hikma hana, huyo ni matatizo. Lakini inawezekana mtu akawa na hikma lakini ilmu ikawa ndogo, basi huyo mtu kadhalika biidhnillah atakuwa ana daraja kubwa, kwa sababu hikma ni kitu kinachoilinda ilmu kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna yoyote anayeyakumbuka na kuyatambua haya isipokuwa ni wale watu wenye akili ya utambuzi wa mambo. Tunaposema ulul albab, alab maana yake ni mtu ambaye mwenye akili ya utafiti wa mambo katika masala ya aina kadha wa kadha, bihurmati llahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunataka kwenda kwa uwezo wake Allah kuona jina la Hakim namna gani unaweza kulitumia wewe ndugu yangu biidhnillah hapo ulipo, na wakati gani ambao ni mujarraba, ambao ukitumia jina hilo la Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zake, katika njia zake, katika maarifa yake, Allah atajalia dhihni yako, kwa maana ubongo wako utakuwa vizuri sana katika kuyafikia masomo unayoyasoma au kuwa na kumbukumbu ambayo ilikuwa nzuri biidhnillah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wewe ambaye unataka kulitumia jina hili na Allah subhanahu wa ta'ala kujalia ilmu ya kutosha, Allah akupe ufahamu na uelewa mzuri, na Allah ajalie mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Cha kwanza, jina la Allah Al-Hakim linakwenda sambamba au lina tabia ya kukopa katika majina mengine ya Allah, kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darasa letu lililopita, tumeona kuna Al-Alimul Hakim na kuna Al-Aliyul, tumeona pia kuna Al-Azizul Hakim. Tumeona jina hili la Allah Al-Hakim mara kadhaa linakopa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuyafikia malengo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ambaye unataka kulitumia jina hili katika masala ya kiilmu na tafakuhi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa cha kwanza tunasema uktub isma Allahi subhanahu wa ta'ala Al-Hakim ala hisabi ismi talibi. Tunasema wewe ambaye unataka Allah subhanahu wa ta'ala kufungulie milango ya ufahamu na uelewa na upate ilmu na hikma, andika jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Al-Hakim ala hisabi ismi talibi, kwa hiyo ikienda sambamba na hisabu za huyo ambaye anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala ampe ufahamu. Sio tu kuandika Al-Hakim, Al-Hakim, Al-Hakim kwa hisabu ambayo haijulikani aslul masala. Lazima kwanza uulize au lazima kwanza uwe na taaluma ya kujua hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisabu utakayoambiwa, je, inakwenda sambamba na jina lako? Inakwenda sambamba na wewe? Ili ikiwa ndio, basi kinachofanyika kitakuwa sahihi na natija ya kinachofanyika itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maadamu kilichofanyika kimefanyika kwa utaalamu na maarifa yanayotakiwa. Na ndio maana kuna maneno ya bwana mkubwa Imamu Ali anasema, ma akhadha Allahu ala ahli aljahli an yataallamu hatta akhadha ala ahli alilmi an yuallimu.
Anasema bwana mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala anapowatakia watu wajinga waendelee kuwa wajinga ni pale ambapo wanapochukia na hawakuwa tayari katika suala zima la kujifunza, hatta akhadha ala ahli alilmi an yuallimu. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa watu kuhakikisha ya kwamba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala anapowataka watu wawe katika hali ya ujinga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bas Allah huwafanya wale ambao wenye ilmu kwa hurma na utukufu wake Allah wakawa ni watu wachoyo, wakawa si watu ambao wenye tabia ya kufundisha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na mambo yatakuwa katika hali bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya tunasema uktub isma al-Hakim, andika jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalofahamika na kutambulika kama Al-Hakim kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika akasema tena al-Imamu Ali ibn Abi Talib, bwana mkubwa huyu anasema katika maneno, radina qismata aljabbari fina lana alilmu waliljuhali malun fa inna almala yafna an qaribin wa inna alilma baqin la yazal. Bwana mkubwa huyu anasema radina qismata aljabbari fina, tumeridhia pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotugawanyia sisi katika mgawanyo ambao ulikuwa bora kabisa. Sisi ni watu tulioridhika kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini? Tumeridhika kutokana na hali ya aina gani? Anasema lana alilmu waliljuhali malun, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi akatupa ilmu, lakini na watu wajinga wajinga Allah amewapa mali katika hali za namna hiyo. Mgawanyo wa namna hii aliotugawanyia Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tumeridhika na mgawanyo huo. Kwa nini? Fa innal mala yafna an qaribin, kwani siku zote hakika ya mali ni kitu ambacho kinachokwisha katika muda mchache tu ujao. Wa innal ilma baqin la yazal, na bila shaka ilmu ni kitu chenye kubaki na kudumu na wala hakitoweki wala kupotea, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaingia katika taaluma ya namna gani basi unaweza kutumia jina la Allah Al-Hakim katika suala zima la kupata hifdhi na ilmu na maarifa, na kuwa ni mtu ambaye ufahamu wako wa hali ya juu, uelewa wa hali ya juu na maarifa makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema andika jina la Allah kutokana na hisabu ya ismi talib, ya jina la huyo ambaye anayetaka kuwa katika uelewa na ufahamu uliokuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathala, mfano natolea mfano mimi ninaitwa Yusuf, na hata pia ukipata vitabu nilivyoandika mimi, mifano mingi ya hisabu utakazoziona ni hisabu za jina langu, kama walivyoandika mabwana wakubwa kina Saidi Tukhi al-Falaki, kina bwana mkubwa Ali Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni, kina bwana mkubwa Abu Hamid Muhammad al-Ghazali na wanavyuoni wengine wataalamu walio wakubwa. Vitabu vyao vingi wameandika hisabu unazoziona ni hisabu zinazokwenda sambamba na taaluma iliyojaa katika majina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, nami nitatoa mfano wa jina langu biidhnillah katika qaimat hurufi al-abjadia, katika msimamo wa kanuni za harufi za abjad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jina langu mimi Yusuf ni jina ambalo lina harufi nne. Jina langu Yusuf ni jina lina harufi nne, kwa maana ye, wau, sinni na fe. Hizi ni harufi nne ambazo zinatengeneza jina langu mimi ninayoitwa Yusuf. Lengo la msingi biidhnillah ni kwenda sambamba ili biidhnillah uweze kuona na wewe unayeitwa Hassan, wewe unaitwa Abdurrahman, wewe unayeitwa Kisakapwike, wewe unaitwa na utakavyoitwa, Basi kadhalika tazama harufi ya jina lako, alafata utaratibu wa mifano ninayoitoa, utapata namna ya kulitumia jina Al-Hakim, kwa maana utakuwa na uwezo wa kuzisemesha harufi za jina la Allah Al-Hakim, na harufi zitakuwa na uwezo wa kukusemesha wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo utaweza kutumia mambo katika taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema qaimat hurufi al-abjadiya, maana yake msimamo wa harufi za abjad biidhnillah inakuja kama katika hali ifuatayo. Tukisema abjad maana yake alif b jim dali, alif b jim dali, alafu inafuatia he waw ze, alafu inafuatia he te ye, alafu inafuatia kaf lam mim nun, alafu inafuatia sini aini fe swadi, alafu inafuatia qaf re shin te, kisha inafuatia fe khe dhali, kisha inafuatia dadi dhe aghaini. Hizi ndizo zinaitwa huruful abjadiya, yani harufi zilizo katika mifumo ya abjad katika hali za namna hii. Kwa hiyo nawe utaziandika ndugu yangu kama nilivyozitaja kwa mpangilio huo huo, biidhnillah utakuwa umepata harufi 28 katika qaimat hurufi al-abjadia, katika mifumo ya harufi za abjad. Ufahamu ya kwamba mifumo ya harufi za alhijaia na mifumo ya harufi al-abjadia ni tofauti, usije ukachanganya mambo hapa. Hapa mimi naelezea katika qaimat hurufi al-abjadia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ulama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hurufu al-abjadia zikapewa namba maalum. Tena kuna vitu vinavyoitwa jumalul kabir wa jumalus saghir, na mimi nitaeleza jumalus saghir, jumla ndogo katika qaimat hurufi al-abjadia. Kwa maana alifu ni namba 1, b ni namba 2, jim ni namba 3 na dali ni namba 4. Andika hivyo hivyo kama jinsi ninavyozitaja. He ni namba 5, wau ni namba 6 na ze ni namba 7. He ni namba 8, twe ni namba 9 na ye ni namba 10. Kafu ni namba 20, lam ni namba 30, mim ni namba 40 na nuni ni namba 50. Hizi zinaitwa al-uqud. Lakini kadhalika sini ni namba 60, aini ni namba 70, fe ni namba 80 na dhadi ni namba 90. Kafu ni namba 100, re ni namba 200, shini ni namba 300, te ni namba 400, fe ni namba 500, khe ni namba 600, dhali ni namba 700, dadi ni namba 800, dhwe ni namba 900 na aghaini ni namba 1000. Naomba twende vizuri hapa, nimezitaja hizi ili usipate shida ya kutafuta qaimat hurufi al-abjadia zinakuwa katika hali ya aina gani. Sasa mimi ambaye jina langu naitwa Yusuf na ninataka kulitumia jina la Allah Al-Hakim katika masala ya hifdhi, kutengeneza hifadhi yangu, dhihni yangu, ubongo wangu uwe vizuri katika kuhifadhi masomo ninayoyasoma, basi nitaandika jina langu linaloitwa Yusuf, alafu nitakwenda kutazama harufi za jina Yusuf katika qaimat hurufi al-abjadia. Kama tulivyosema, Yusuf ina harufi 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naanza harufi zangu. Ye katika qaimat hurufi al-abjadia ukiitafuta utakuta ye ni harfu namba 10. Nitaandika 10. Wau katika qaimat hurufi al-abjadia ni harfu namba 6. Nitaandika namba 6 kwa maana 10 na 6 itakuwa, yani 10 jumlisha 6 tutapata 16. Lakini sinni katika qaimat hurufi al-abjadia, katika utaratibu na maarifa ya hurufu al-abjadia ni namba 60. Kwa hiyo nitaandika 60 kwa maana 16 jumlisha 60 inakuwa hisabu inakuja 76.
Lakini kadhalika nitakwenda harfu alfa fe ni 70, nikijumlisha na namba 70 hisabu itakuja 156. 156 ndiyo hisabu katika qaimat hurufi al-abjadia, ndiyo hisabu ya jina la mtu anaitwa Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asana wewe Hassan, wewe Juma, wewe nani, majina yenu hisabu itakuja tofauti na hii. Hii inatolea mifano ili na wewe upite katika mifano hii uweze kufikia katika taaluma na maarifa na mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hisabu imekuja 156 katika qaimat hurufi al-abjadia, katika taratibu za hurufu za abjad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mazingira kama haya sasa, wewe ambaye biidhnillah unataka Allah kujalie kuwa na ufahamu ambao uliokuwa mkubwa, kinachofanyika tunakwambia utafute midadun halalun, kwa maana wino wa halal, tunakusudia zaafaran ilokuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha kadhalika uandike majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, andika katika hali ifuatayo, katika imma katika qirtas kwa maana karatas, au katika sahani, nategemea na wepesi wako biidhnillahi alkarim. Andika majina ya Allah: Alimun Hakim, Azizun Hakim, Alimun Hakim, Azizun Hakim, Alimun Hakim, Azizun Hakim. Andika kwa idadi ya mara 156 kama jina lako litakuwa ni Yusuf. Kwa mimi Yusuf nitaandika mara 156. Wewe hisabu yako itakayotoka ndiyo hiyo ambayo utaandika majina haya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisabu za jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuyaandika majina utaweka ndani ya utafuta katika kwa maji yalokuwa safi, alafu ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaweka kijiko cha asali. Alafu kisha kama utaweza kupata mbegu za machungwa ukazisaga vizuri, ukapata ule unga wake, kisha ukachanganya ndani yake, inatengeneza hifdhi na ufahamu kuwa mzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuifuta na kuwa kombe maalum, sasa utasomea majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mara 156. Utasema ya Alim ya Hakim ya Azizu ya Hakim ya Alimu ya Hakim ya Azizu ya Hakim ya Alimu ya Hakim ya Azizu ya Hakim mara 156 kwa jina langu mimi. Kwako wewe, baada ya kufuata taratibu hii itatoka hisabu nyingine ambayo ndiyo utakayoitumia kwa hisabu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Kisha baada ya hapo utasomea maneno haya dua hii ambayo nitaisoma kwa utaratibu kabisa ili nawe uweze kuishika na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Maneno haya yanasomeka kama ifuatavyo: Allahumma ya Maulaya ya Wahid, ya Maulaya ya Daim, ya Maulaya ya Alim, ya Maulaya ya Hakim. Hikmatuka baligha liamrik la radda liamrik wala muaqiba lihukmik ولا معقب لحكمك، فمن قولك تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم يا رب العالمين. فهذه الحكمة البالغة في المخلوقات. أسألك اللهم يا حكيم بالحكمة وما حوت من بدائع الصنع ومدركات الرحمة وسوابغ النعمة أن تفتح لنا خزائن رحمتك بمفاتيح حكمتك من بحار فضلك فيضك بسوانع نعمتك، وأقمني على قدمي أو على قدم العبودية لطاعتك يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. Baada ya hapo utatumia yale maji kuyanywa au kunywa ile kombe ambayo tayari imekushaandaliwa takriban ndani ya siku 21 Au siku 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya kama itapokuwa inapungua, unaandaa tena, unatengeneza tena mpaka utapotimiza masiku 21 au masiku 41. Moja katika jambo la msingi na lilokuwa muhimu sana, iwapo wewe ndugu yangu kama utatumia utaratibu huu alafu ukajiziwia ndani ya masiku hayo 21 au ndani ya masiku 41 ukajiziwia kutokula vyakula vyenye asili ya roho, kwa maana usile samaki, usile nyama, usinywe maziwa, usile mayai, yani vyakula vyenye asili ya roho usitumie ndani ya masiku hayo. Kisha utapomaliza tu biidhnillah utaendelea na utaratibu wa vyakula vyako kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu, utaona muujiza wa kuwa na hifdhi ya hali ya juu na uelewa mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika darasa na masomo mbalimbali ambayo wewe unakwenda kuyasoma kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukutane katika darasa ijayo, na usisahau kusubscribe katika channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwani hapo ni kisima cha maarifa. Utajifunza mengi, utayajua mengi, utapata ilmu na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim insha Allah. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.